Sasa Mwananchi pia la leo limeandika baba asimulia mauaji ya watatu wa familia yake.
Na bwana.
Ni yale mauaji ya familia Dodoma.
Do.
Dodoma.
Baba bwana wa familia iliyopoteza watu watatu huku mkewe akijeruhiwa na wasiojulikana kule Dodoma. Yeye amezungumza na Mwananchi na kueleza namna tukio zima lilivyokuwa. Hawa wasiojulikana walikuwa Dodoma.
Mm.
Safari
Safari hii walikuwa Dodoma kwenye hiyo familia na watu watatu
Mm. Kwenye hiyo familia. Mm.
wameuawa.
wameuawa.
Mm. Na unaambiwa dada wa kazi amekutwa ana majeraha kwenye kichwa.
Na bwana we dada wa kazi
Amekutwa na majeraha kwenye kichwa.
kwenye kichwa
Wale vijana, watoto nao
watoto nao ni ikoje?
Nao pia baadhi yao wamekutwa na majeraha.
Bwana anasema yeye, unaona bwana, alivyopata taarifa za tukio hilo, Robert Mgema huyo mwalimu wilayani Ikungi mkoa wa Singida, anasema Septemba 14 kulikuwa na mahafali pale ya darasa la 7 shuleni kwao, shuleni kwa mwanawe ambaye alihudhuria.
Mm. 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 Mhm.
Sasa aliondoka siku hiyo hiyo kurudi kazini kwake Singida. Niliwasiliana mke wangu kwa ujumbe mfupi, unaona bwana, wa maneno.
Mhm.
Jumapili jioni niliwahi kulala kwa sababu nilikuwa nimechoka kutokana na safari. Mke wangu alinitafuta saa 3 usiku, sikusikia, anasema. Sasa juzi Septemba 16 nilimtafuta kwa simu kuanzia asubuhi hadi saa 8 mchana. Unampigia mkeo toka asubuhi, unajua simu
simu haipatikani.
Au
Au inaita.
au inaita tu
inaita tu haipokelewi. Hapo unasonya sana yani.
bani kasema na mwingine hapa saa leo kaamua kunikomoa nini huyu?
Baadaye wasiwasi unaingia. Unajua ukienda ikifika saa 7
Leo
Mm.
unajua
apokee simu zangu au kazima kanizimia simu.
Mm.
Anasema yeye akatoka kwenda kwenye maeneo yake ya kazi.
Mm.
Saa 10 kasoro jioni, jirani yake Baba Kevin akamtafuta.
kama ndugu yangu
Akaambia bwana, akaniambia hapa nyumbani kwako bwana hatukuelewielewi hapa. Baba Kevin huyo.
Mm.
Anambia bwana tunajua uko huko uko mbali,
Anamwambia.
Ila hapa
Lakini hapa kwako
lakini hapa jirani kwako kidogo tunaona kama mambo kama yameharibika hivi.
kuna mushkeli mushkeli kidogo hapa.
Jirani huyo. Unaona?
Baba Kevin.
Sasa anasema Baba Kevin alimwambia hajaona mtu aliyetoka nje toka asubuhi, na sio kawaida.
unaona
Saa 10 hiyo.
Unajua pale kwa bwana Ndimu kawaida unaona watoto vinacheza cheza
eka eka pale
kuna heka heka pale.
asubuhi wanaenda shule au wanaruka kina Baraka kina nani,
Kina Baraka wanarukaruka huko.
Kimya
unaona kimya, mmesafiri, unaona bwana.
bana, mmesafiri.
Sasa na yeye akawa amejaribu kugonga, milango imefungwa, na kama nilivyosema watoto hawachezi nje.
Baba Kevin huyo. Mm. Mm.
Sasa Baba Kevin alimueleza baada ya kuchungulia dirishani, alimuona binti wa kazi amelala sebuleni na kuna michirizi ya damu. Ndio ulikuwa unaelezea wewe binti ya kazi yule.
Kwa maana majeraha kichwani.
Maskini ya Mungu katoka huko alipotoka, anaenda kutafuta riziki, wamekuja kumuulia huko.
Yule bwana asema nikaona sina namna ni kurudi Dodoma.
Yusha bwana.
Nikawa natembea huku nafanya mawasiliano. Jirani yangu mwingine alinipigia akaniambia kuna watu watatu wamefariki dunia. Safari sasa ndio ikawa ndio nzito kabisa. Unajua unapopewa, unajua angalau taarifa zingine zile unaambia bwana hebu rudi kidogo, tunaona kama kuna mgonjwa hapa kidogo. Unajua angalau mgonjwa unapata matumaini.
Kwamba yupo.
Lakini ile ukishaambiwa tena hapa watu wamekata roho.
Sasa hii make kwenye basi mule tunaweza kusema siasa na nini,
Hii nayo ikoje?
ile mzee kachoka,
Manake hawa hawana, sijui kama hawa hata ushabiki wa chama, sijui kama sio viongozi wa chama, maana wanatajwa ni watu.
labda ungesema hapa mwalimu huyu nini,
Yaani hapo hamna, hapo yaani hamna, yaani
Hapa hakuna assumption yoyote hapo.
Unajiuliza.
nikusubiri.
Ni kusubiri tu.
tufanyaje?
Yes.
Yaani huwezi kusema lolote.
Huwezi kufanya assumption yoyote hapo.
So kwanza tujue nani kaua.
Picha
Sijui nani.
Unaona sasa?
linaanza
Tukimjua aliyeua ndio tutajua sababu.
Sasa kauli ya polisi.
ndio
Kaimu kamanda wa polisi wa Dodoma Anania Amo anasema waliofariki dunia ni Mika Robert, umri miaka 12, mkazi wa maili 2, mtoto mdogo kabisa.
Mtoto mdogo.
Mm.
kakosea nini?
Hebu angalia kijana huyu kabisa bwana,
Mm.
Sio peke yake, soma mwingine tena.
ndio anaingia kwenye umri wa bale bale.
Huyu ndio anataka kuwa engineer huyu.
Fatuma Muhammad, umri miaka 20.
Kakosa nini?
Unaona
Binti huyo.
Huyu ndo huyo sasa huyo wakazi.
bwana, huyu binti huyu ambao baada ya kuuawa miili yao ilichomwa moto katika chumba walichokuwa wamelala. Yaani sio tu kama mmewaua
Na moto juu.
Wanachoma na moto kabisa.
mkawachoma na moto juu.
Mwingine aliyouawa ni Miki aliyekuwa mfanyakazi wa ndani, yeye alikutwa sebuleni huku akiwa na jeraha kichwani la kupigwa na kitu kizito. Sasa sijui kizito hiki hatukielewi ni jiwe.
Huwezi jua mpaka mahakama ijiridhishe, inaweza kaa hata mtalimbo.
Ehe. Sasa anasema Lusajo yeye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani.
Unaona?
Na anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa pale Dodoma. Huyu nadhani anaweza
Lusajo yupo.
Huyu Lusajo anaweza akatueleza
akatueleza. Huyu kama sinema ameiona yote.
yote.
Sasa Lusajo apewe ulinzi. Kuanzia kinachoingia pale chakula, kuanzia nani anakuja kumsalimia, mpaka tutapondoka.
Lusajo huyo.
Yaani kama ingewezekana tungemhamishia hospitali ya jeshi.
Lusajo. Maki shahidi huyo.
Lusajo huyo.
Wasafi Festival 2024.
Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.